Na kama tulivyosema ahadith ni nyingi, zipo zile ambazo kwamba hazina nguvu, lakini kama alivyosema al-Imam al-Mubarakfuri katika Tuhfat al-Ahwadhi ambapo ni sharh ya Jami' at-Tirmidhi, asema hadhihi al-ahadith, mkusanyiko wa hizi hadithi dalilun ala au hujjatun ala man za'ama annahu laysa lilailati nisfi min Sha'ban fadl.
Naam.
Asema ni hujja tosha kwa yule ambaye kwamba amedai kuwa usiku huo una fadhila.
Idadi ya hadithi zilizokuja kuhusu Lailatul Nisf.
Idadi ni nyingi, idadi ni nyingi na zinapeana nguvu.
Naam.
Sasa sema mkusanyiko wa hizi hadithi kwa kuwa ni nyingi, ni hujja tosha kwa yule ambaye kwamba taban kuna watu ambaye kwamba wanadai kwa usiku kama huu hauna fadhila yoyote, ni usiku kama usiku mwingine wowote, lakini abainisha la usiku kama huu una fadhila, na mkusanyiko hizi ahadith natosha kubainisha kuwa usiku kama huu una fadhila.
Naam. Naam. Subhanallah. Una fadhila.
Bali imekuja kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu akisema kuna usiku sampuli tano dua hutakabaliwa ndani yake.
Naam. Ndio.
Naam, ndio pale kwamba Lailatul Ijaba, usiku wa kutakabaliwa dua, akataja ikiwemo Lailatul Nisfi min Shaaban na awalu lailati min Rajab, na Lailatul Eid, usiku wa kuamkia Eid al-Fitr na usiku wa kuamkia Eid al-Adha, na usiku wa kwanza wa mwezi wa Rajab, na Lailatul Nisfi min Shaaban, na bila shaka Lailatul Qadr.
Naam. Min Rajab. Eid al-Fitr, Naam. Nne. Lailatul Qadr. Allahu Akbar.
Vile vile.